Leo niko na story ya kwake mtu mzima Hussein Machozi. Hussein Machozi ni nani? Nini kimejificha kwenye maisha ya Hussein Machozi? Je, zile trending story kwa kipindi hiko hapo, je, zilikuwepo kwa kipindi hiko? Je, Hussein Machozi alikuwa na trendi? Unaweza kujiuliza Hussein Machozi jina lake ni nani? Hussein Machozi jina lake naitwa Hussein Rashidi. Ingawa jina lake binafsi ambalo watu wengi wanalitambua huku mtaani anajulikana kwa jina moja tu, anaitwa Hussein Machozi, lakini jina rasmi alilopewa na wazazi wake anaitwa Hussein Rashidi. Alizaliwa mwaka 1986 katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida, lakini hivi sasa Hussein Machozi ni miongoni mwa wasanii wanaotajwa sana na wasanii wa kizazi kipya, lakini pia jina lake limekuwa ni kubwa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa nazungumzia nje ya mipaka ya Bongo. Kuna ngoma nyingi ambazo Hussein Machozi alishawahi kuzifanya. Hapa nazungumzia hit song ambazo alizifanya na kweli watu wakaziitikia na zikampa mafanikio makubwa kupitia mziki ambao anaufanya. Hussein Machozi alifanya ngoma nyingi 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 sana. Bado kuna moja kati ya kazi inaitwa Kafia Ghetto. Hii ngoma inazungumzia story ya jamaa mmoja ambaye alimfukuzia au kumtaka urafiki wa kimapenzi binti mmoja ambaye alikuwa anampenda sana, yani ni kwa muda mrefu. Lakini baada ya muda mrefu kupita, yule binti siku moja akaamua kumcheki mshikaji kwamba bwana, mimi nakuja zako hapo ghetto. Wakati amefika ghetto, Hussein Machozi akawa anajipa moyo kwamba liwalo na liwe, nimemtafuta kwa muda mrefu sana huyo binti. Akamuuliza, bibie, utakunywa nini? Mrembo akasema nitakunywa soda. Jamaa akaelekea zake dukani kwa ajili ya kwenda kuchukua soda ili amletee bibie. Lakini aliporejea alitaamaki kukuta yule binti ambaye amemwacha amejilaza kitandani kwake. Anapojaribu kumwangalia anakuta mbona mtu kama apumui, mbona mtu kama atetemeki. Wakati wanayanga wanasema kwamba mbona mtu atetemi kama Mayele. E bwana, alipojaribu kumgusa akagundua kwamba binti amekata roho, yani tayari kashapotea. Jamaa akachanganikiwa sana, yani asijue la kufanya. Ni kama umeona defender alafu unakosa, yani unajua njia zote unaziona kama da, njia zimebana hivi. Kwa ufupi, hiyo ndiyo story ya wimbo wa kwake mtu mzima Hussein Machozi unaoitwa Kafia Ghetto. Jamaa alibaki na maswali mengi kichwani akijiuliza, hivi itakuwaje? Kafia getoni kwangu, na leo ndo siku yake ya kwanza kuja getoni kwangu, nitamtoaje twaje hapa? Je, washikaji huko nje, majirani huko nje watanielewaniaje kwamba huyu binti amejifia yeye mwenyewe? Si watasema nimemuua huyu binti? Lakini Hussein Machozi ya kuishi hapo, aliendelea kudhihirisha ukali wake kwenye kutoa ngoma ngoma baada ya ngoma, lakini alishaitoa moja kati ya ngoma kali sana ambayo ilifanywa yeye pamoja na AY, ilikuwa inaitwa Furu Shangwe, moja kati ya joint ambayo ilifanya vizuri sana. Lakini pia hii nyimbo haikuishia tu hapo, ilivuka mpaka nje ya mipaka ya Bongo. Lakini pia kulikuwa kuna kazi moja inaitwa Maji Yakimwagika, Niambie, lakini zote hizi zinapatikana kwenye albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Promise aliyoitoa mwaka 2008. Lakini pia mshikaji wetu alishawahi kutamba na albamu yake ya pili. Baada ya albamu yake ya kwanza 2008, alitamba tena na albamu yake ya pili ambayo aliipa jina la Kwa Ajili Yako. Katika studio za Tetemesha pale ndipo alipofanyia ngoma zake zote, lakini aliachia single moja tu kutoka katika albamu hiyo na ilikwenda kwa jina la albamu yake, yani Kwa Ajili Yako. Yani katika albamu yake yote ambayo aliachia albamu ya pili, aliamua kutoa single moja tu na ikawa inaitwa Kwa Ajili Yako. Lakini unaweza kujiuliza maswali mengi, vipi familia ya Hussein Machozi? Familia yake ikoje? Kalelewa kwenye familia gani? Mama yake ni mtu aina gani? Hussein Machozi amekuwa kwenye maadili gani? Ebana, pengine inawezekana kuwa ni siri ya muda mrefu ambayo watu wengi mkawa hamuijui, lakini leo Docho ninakujuza kuna siri imejificha sana kwenye maisha ya Hussein Machozi. Je, ni siri gani? Ebana, msanii wa Bongo Flava Hussein Machozi alifunguka kwamba kuna safari nyingi ambayo imejificha kupitia maisha yake, lakini hiyo safari ni kwamba yeye anasema kwamba hajawahi kumjua baba yake mzazi. Bana, anasema kwamba nimeishi maisha ya kutangatanga sana na mama yangu, tukihangaika na mizigo kichwani kila kukicha, tumekuwa sisi kutembea huku kwenda kule, ili mradi tu kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Lakini nakumbuka mama yangu aliniambia kwamba baba yangu alifariki huko migodini alipokuwa anatafuta riziki kwa ajili ya kuilea familia yake. Huo ndio ukweli ambao umejificha kupitia maisha ya mtu mzima Hussein Machozi ambaye hajawahi kumuona baba yake mzazi, na inasemekana kwamba baba yake alifariki kupitia migodini alipokuwa akitafuta riziki kwa ajili ya familia yake. Lakini pia alifunguka kuhusiana na skendo ambazo zilikuwa zinakiki mitaani. Bwana, kuna skendo moja ilikuwa imeibuka kwamba Hussein Machozi amefariki kupitia ajali ya gari mbaya sana ambayo ilitokea pale Dodoma. Jamaa baada ya skendo nyingi kwenda mjini, watu wakaanza kumpigia simu, Hussein Machozi, tunasikia umekufa mwanetu. Hussein Machozi, tunasikia mwanangu umeondoka mjini.
Jambo ambalo mpaka mama yake na dada yake liliwafanya washtuke kidogo. Bi mkubwa alizimia ndani ya masaa 4, jambo ambalo Hussein Machozi hakulielewa inakuwaje kuwaje. Lakini kwa mujibu wa taarifa za magazeti nchini Marekani iliripoti kwamba kuna mwanakaka ambaye alipata ajali, alikuwa amefanana sana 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 na Hussein Machozi, na watu ambao walienda kumsaidia walizani ni Hussein Machozi. Lakini baada ya mambo mengi kuwa yamezagaa, Hussein Machozi alirudi na kuongea na jamii yake kupitia ukurasa wa Facebook kipindiko na kusema kwamba nilijiandaa hapa na kwenda zangu mazoezini kucheza mpira, lakini niliacha simu yangu kwenye charge na niliporudi baadaye ya mazoezi nilikuta missed call nyingi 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 sana, message tusiseme, na simu za mama yangu pamoja na dada wakiniambia Hussein Machozi umzima mwanetu, Hussein Machozi tunasikia umefariki. Jamaa akastaajabu, kuingia mitandaoni kweli anakuta taarifa Hussein Machozi kafariki dunia. Ndipo alipokanusha na kufanya interview nyingi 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 akisema jamani, mimi sijafariki. Ndio watu wakakumbuka kweli kuna taarifa zilitoka kwamba kuna mwanakaka alifanana na Hussein Machozi. Lakini pia unaweza kujiuliza Hussein Machozi yuko wapi? Still long time Hussein Machozi hatujamsikia. Ukiniuliza Docho Hussein Machozi yuko wapi, nitakujibu Hussein Machozi bado yupo na bado anaendelea kufanya mziki wake, kwa sababu mwaka jana ameachia joint yake ya mwisho inaitwa Raha, moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri sana, na of course leo nimeisikiliza kwa uzuri kabisa. Lakini pia hajaishia hapo, tunaposema kwamba msanii lazima ujiongeze, Hussein Machozi amejikita kufanya biashara na huko ndipo ambapo amejichumia maisha yake. Once again, mimi naitwa Docho JR, mbunge wa kiburudani nyanda za juu kusini, kaka mtangazaji. Leo tulikuwepo na Hussein Machozi short history.